Huu ni msumari wa moto.
Mpaka mkoa wa Simiyu tunaye David Zakaria Kafulila, mkuu wa mkoa wa Simiyu. Na Simiyu ni mkoa mpya kidogo, ingawa una miaka kadhaa tangu uanze. Na Simiyu bwana, ni sehemu ya mikoa ya kanda ya Ziwa, na kwa kiasi kikubwa sehemu hizo panategemea masuala kama kilimo, na nimekuwa nikikuona ukipambana sana pale. Lakini David Zakaria Kafulila ana historia kubwa kidogo kwenye siasa za Tanzania. Ameshakuwa mbunge wa jimbo la Kigoma Kusini kupitia chama cha NCCR Mageuzi kwenye mwaka ambao NCCR Mageuzi iliingiza wabunge wanne, na wabunge hao wengi wakiwa ni wale waliotimka kutoka Chadema kwenda NCCR. Basi wale wanne ilikuwa ni pamoja na Kafulila. Na baadaye hapa David ulituchanganya kidogo na kurudisha nyuma kabla sijakuleta kwenye mambo ya Simiyu. Ulitoka Chadema ukaenda NCCR, ukarudi Chadema, ukaenda CCM, na Dr. John Pombe Magufuli akakuamini kwa kukupa nafasi ya katibu tawala mkoa wa Songwe. Safari yako ya utumishi serikalini ilianzia hapo. We na Dr. Magufuli mlikuwa mna ukaribu kiasi gani wakati ni waziri wa ujenzi na we ukiwa mbunge kwenye bunge lile?
Kwa kifupi alikuwa waziri mwajibikaji na pengine kiwango chake cha kuwajibika kilikuwa cha juu sana ukilinganisha na mawaziri wengine wote. Na kwa hiyo ndio maana hata mimi nikiwa mbunge upinzani wakati ule alikuwa waziri ambaye mimi sikuwahi kumhoji kwa nyakati zake. Jimbo langu la Kigoma Kusini wakati ule miaka mitano, 2010 hadi 15, ndio jimbo pekee ambalo lilijengwa barabara mbili za lami katika mkoa wa Kigoma. Ilijengwa barabara ya Kidahwe Uvinza na baadaye barabara ya Malagarasi. Katika mkoa wa Kigoma katika kipindi hicho cha miaka mitano zilijengwa barabara mbili tu za lami mkoa mzima, na zote zijengwa jimbo la Kigoma Kusini ambalo mimi nilikuwa kiongozi wake. Kwa hiyo alikuwa ni waziri ambaye kwa kweli tulikuwa tunaelewana kwa kiasi hicho. Lakini umezungumza kuhusu safari yangu ya utumishi. Alivyoniteua mimi kuwa katibu tawala wa mkoa. Unajua katibu tawala wa mkoa ni nafasi ya kiutendaji moja kwa moja. Wakati huo nilikuwa sijawahi kuwa mtendaji katika namna yote, maana mimi nilikuwa tu bungeni. Sikutarajia kupewa nafasi ile kwa wakati ule, kwa sababu nilijua pengine kwa kujulikana kwamba mimi ni mwanasiasa, pengine labda nitapewa nafasi ya kisiasa, ama nitapewa kuwa mkoa au kuwa wilaya hivyo, lakini nikapewa nafasi ya utendaji. Kwa aliniamini katika hicho, na kwa kweli ilinisaidia mimi kunipa exposure, kunipa kuijua sura nyingine ya serikali, kwa maana kwamba nimekaa bungeni katika miaka mitano, kuna mambo ambayo nilikuwa nikidhani yanapaswa yafanyike vile ambavyo nilifikiri. Kwa kupelekwa kwenye utendaji moja kwa moja, maana yake sasa unaambiwa sasa yale uliokuwa ukiyazungumza sasa ni nafasi yako wewe kuyatenda. Kwa nafasi ile ilinipa exposure, ilinipa kujua mengi zaidi, kuijua serikali zaidi. Unapokuwa katibu tawala wa mkoa, maana yake unazisimamia halmashauri zote kiutendaji. Wewe ndio bosi wa wakurugenzi wale wa halmashauri. Kwa hiyo wizara zinaleta maelekezo ambayo yatekelezwa kule chini, lakini wakati huo huo wizara zinategemea matokeo huku chini, uzijulishe zenyewe. Kwa hiyo kwenye ngazi ya mkoa pale ni kiungo kati ya wizara na serikali za mitaa, kwa maana huku kwenye halmashauri. Kwa hiyo ukikaa pale unajua vizuri kwamba serikali kuu inafikiri nini kuhusu vijiji vyake na halmashauri zake, lakini vile vile halmashauri uhalisia ukoje, na kwa hiyo unapata hiyo knowledge ya kujua uhalisia ukoje na kujua nafikiri nini, na kosa unaweza ukapendekeza kwamba nadhani tunaweza tukafanya hiki zaidi, vizuri zaidi, au tunaweza tukapunguza hiki au tukaongeza hiki katika jinsi mambo yanavyo. Kwa hiyo kifupi tu niseme tu kwamba nafasi ya katibu tawala ilinipa uzoefu mpya ambao sikuwahi kufikiria kuupata katika maisha yangu, kwa sababu mimi maisha yangu tangu niko shule ya msingi mimi nilikuwa na political ambition. Mimi nilikuwa na mwanasiasa tangu niko darasa la pili la tatu. Na so mimi nilikuwa nasoma magazeti niko darasa la tatu. Ifika stage niko darasa la sita la saba, Niko kijijini na redio yangu, nyumba za kijijini zile umeweka waya mrefu hadi kwenye bati ishike mawimbi. Ikifika saa 12 wala sijasikia saa inagonga, ila mkono unaenda dirishani kuishika redio. Nikifungua hivi nasikia ni din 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 din, ile Deutsche Welle ya zamani ile. Mlio wa zamani huo, acha huu sasa hivi. Kwa hiyo kwenye biology wanaita ni conditional reflex action, kwamba kuna kitu ambacho kinakuwa ukikifanya mara kwa mara kinakuwa automatic, kama ambavyo ukizoea kula saa 8, ikifika saa 8 unasikia tu njaa. Najaribu tu kueleza namna ambavyo nilikuwa nikipenda siasa tangu wakati huo, na kwa hiyo sikufikiria kuwa mtendaji hapo katikati, lakini nilipata nafasi ya utendaji katika namna hiyo na ikanipa hiyo exposure. Kwa baadaye nikaenda kugombea mwaka 2020. Bahati mbaya wajumbe wakaniona bado sijatosha, na kwa hiyo nikabaki.
Pale Chadema ulipewa nafasi ya kuwa msemaji wa chama.
Niliwahi, kimsingi sikuwa msemaji wa chama kwa sababu msemaji wa chama alikuwa ni mkurugenzi wa habari na uenezi. Mimi nilikuwa namsaidia tu kama afisa.
Kama afisa.
Yeah.
Wakati huo ukiwa chuo.
Ndio. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kijana wa chuo aliaminika pale makao makuu ya Chadema wakati huo.
Yeah. Kwa hiyo
Watu wanasema kwa ari hiyo ya siasa ya Kafulila ambaye tangu chini kabisa anafanya siasa, hata kwenye ukuu wa mkoa hawezi kutulia sana. Ni lazima atarudi tena kwenye jimbo kwa sababu Kafulila kiu yake kubwa hasa ni siasa za majukwani na siasa za bungeni. Hili limekaaje?
Kimsingi Mheshimiwa Rais alivyonipa nafasi ya ukuu wa mkoa, maana tulipokwenda kugombea wale tuliopoteza kimsingi tulikaa benchi. Kwa hiyo ni kwamba umepoteza katibu tawala wa mkoa, ni nafasi kubwa kiutumishi. Katibu tawala wa mkoa ni ngazi ya katibu mkuu wa wizara. Kwa hiyo tulikaa benchi almost mwaka mzima. Kwa hivyo kuja Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 na kuniteua, kunipa nafasi ya ukuu wa mkoa. Nafasi ya ukuu wa mkoa ina vitu vitatu. Moja ni nafasi ya kisiasa. Ni one political appointee. Na ndio maana kwa kiasi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ni political appointee. Lakini mbili, nafasi ya utawala. Una vyombo vya usalama ambavyo unavisimamia pale kama mwenyekiti. Lakini pia ni nafasi ambayo unasimamia utendaji wa serikali, kwa sababu wewe ndio mkuu wa serikali katika mkoa mzima, kwa maana mamlaka zote za serikali ziko chini yako, sio tu za serikali za mitaa kwa maana halmashauri, lakini kila mamlaka ya serikali ambayo ipo ndani ya mkoa husika, wewe ndio bosi wao. Kwa hiyo ukuu wa mkoa una zile sifa tatu zote zile ambazo unamwakilisha rais katika sifa zote tatu. Rais ana sifa tatu: ni mkuu wa nchi, ni mkuu wa serikali, ni amiri jeshi mkuu. Hizo ndio sifa tatu za rais. Sasa mkuu wa mkoa anamwakilisha rais kwenye ukuu wa nchi, yeye anamsaidia ku mamlaka ya ukuu wa nchi kwenye kuendesha kipande cha nchi ambacho ni mkoa. Kwenye ukuu wa serikali, yeye anamsaidia kwenye mamlaka hiyo kwa kuwa mkuu wa mamlaka za serikali kwenye mkoa. Na amiri jeshi mkuu sasa, mkuu wa mkoa anamsaidia kwa maana ya kusimamia vyombo vya usalama na ulinzi kwenye eneo la ngazi ya mkoa. Sasa hii nayo ni experience mpya ambayo kwa kuwa mbunge sikuipata na kwa kuwa katibu tawala singeweza kuipata. Katibu tawala ni kweli ni katibu wa kamati ya usalama ya mkoa, lakini kuna tofauti, na kwa hiyo hiyo ni experience mpya ambayo ninaipata. Nakaribia kumaliza mwaka sasa, maana nilitolewa mwezi wa 5 na tunakwenda sasa mwezi wa 4, mwezi wa 4 huu, then tunakaribia kumaliza mwaka, na kuna mafunzo, kuna uzoefu ambao unauona kwenye jinsi ya kuendesha haya mambo. Kwa hiyo kufikiria kurudi bungeni au kutokurudi bungeni ni swala la muda. Ni swala la muda, lakini mpaka sasa mimi ni mkuu wa mkoa na kazi inaendelea. Na mkoa wa Simiyu ni mkoa ambao kwa kweli ninaona fahari kuuongoza kwa sababu ni mkoa ambao nasema ni mpya, umeanza mwaka 2012, sio mpya sana.
Nakuja Simiyu.
Na ni mkoa ambao kwa kweli unafanya vizuri, una miaka 10, unafanya vizuri.
Una miaka 10 sasa.
Ni mkoa wa kijijini kwa asilimia 92. Lakini mkoa ambao kwenye matokeo ya elimu ya sekondari Mwaka jana ambao matokeo kutoka mwaka huu tumeshika namba 3 kitaifa. Shule za msingi, shule ya msingi bora kitaifa imetoka mkoa wa Simiyu kwa shule za serikali. Unajua shule za binafsi Mbaswa kule.
Inaitwaje? Okay.
Sawa. Kwa hiyo ile kushika namba 1 kitaifa kwa shule za serikali ni kielelezo cha kwamba yes, ni mkoa kijijini, lakini una mambo yake unayoyafanya makubwa na watu wangetamani kuja kuyaona. Sisi ni mkoa ambao kama ulivyosema, mikoa ya kijijini ambayo sehemu kubwa ni vijiji, shughuli zake kubwa ni kilimo. Mkoa wa Simiyu ni mkoa ambao ni watatu kwa mifugo Tanzania, lakini ni mkoa ambao unaongoza kwa pamba Tanzania. Sensa ya mwisho ilionyesha kwamba idadi 2012 idadi ya ng'ombe ilikuwa takriban 1,570,000. Nani kwenye mbuzi tulikuwa na mbuzi takriban 700,000, kondoo 300,000. Sasa kwa sababu hiyo sisi tukawa ni mkoa wa tatu kwa mifugo mingi. Ukienda Ulaya unaangalia shati yako hii ni conventional cotton au ni organic cotton. Watu wenye hela nyingi ndio wanavaa pamba, wanavaa nguo ambazo ni pamba yake ni organic.
Organic cotton. Ala.
Kwa hiyo hata bei yake inakuwa tofauti.
Haiso organic.
Kwa hiyo sasa pamba hai kwenye msimu uliokwisha tumepata zaidi ya tani 9,500. Nchi kama Marekani walikuwa kama tani 5,000 kama na 400. Kwa kimsingi uzalishaji wa pamba hai mkoa wa Simiyu kwenye msimu uliokwisha ulizidi uzalishaji wa pamba hai ya taifa kubwa kama la Marekani. Kwa hiyo sisi kama nchi
Simiyu yaizidi Marekani kwenye headline.
hiyo ilipaswa kuwa hivyo. Kwa sababu takwimu hazidanganyi kwamba
Itakiwa iweje?
Simiyu yaizidi Marekani.
kwa pamba hai.
Historia imeandikwa. Ukisema kwa pambayo watakuta kwenye gazeti kurasa za ndani. Headline tu inakaa hivyo.
Yeah, alafu wakaitafute.
Bwana, tupo na David Zakaria Kafulila, mkuu wa mkoa wa Simiyu, na amepata kuwa mbunge pia Kigoma Kusini na katibu tawala wa mkoa wa Songwe.
Yeah.
Tunazungumza naye hapa Rafiki Dodoma Hotel. Nipo na Zungu. Zungu, zungumza na Kafulila.
Bana, mimi nianzie pale Chazi, kama unakumbuka alipoteuliwa ilikuwa kapangiwa Arusha. Lakini baadaye akarudishwa Simiyu. Sasa kwenye za ndani kabisa sisi waandishi.
Ngoma ilibadilikia Ikulu pale pale.
Sasa inasemekana huyu bwana na sasa hivi ni mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo, hamna mahusiano mazuri, na ndio maana wewe ulivyoteuliwa pale ikabidi urudishwe kule, maana nyinyi hampikiki chungu kimoja. Ya kweli haya? Yaani huyu na Gambo hawapikiki chungu kimoja, ndio maana alipopelekwa Arusha ikabidi Arusha mbunge nani?
Yaani siku ile ile ya kuapishwa tukaona rais amepiga U-turn, na tayari kulikuwa kuna vijana wengi wametoka Arusha kumpokea mkuu wa mkoa mpya na kumpongeza, lakini rais akabatilisha.
Yutan. Ndio. Huyu bwana. Mahusiano yenu yakoje?
Kimsingi Gambo mimi rafiki yangu, kwa sababu yeye akiwa mkuu wa wilaya ya Uvinza ambayo ni jimbo la Kigoma Kusini, mimi nilikuwa mbunge. Yeah, kwa hiyo na sisi ni vijana, kwa hiyo hakuna tofauti yoyote kati ya mimi na yeye.
Kilitokea nini wakati wewe ukiwa mbunge yeye akiwa mkuu wa wilaya ya Uvinza?
Kwa sababu anasema Gambo alikushughulikia ipasavyo pale wakati ni DC wa Uvinza.
Bututoe tongo tongo tu juu.
Na wanasema kwamba bwana Gambo alisimamia kuhakikisha Kafulila anang'oka Kigoma Kusini na Hasna Mwilima anakuwa mbunge.
Kwenye siasa
Kwa hiyo kitendo cha Kafulila kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ambako Gambo ni mbunge wa Arusha mjini, wanasema pangechimbika kama watu wangekutana.
Ingekuwa shughuli nzito.
Kikubwa tu ni kwamba rais ni nafasi kubwa, na anapofanya maamuzi anazingatia mambo mengi kwa mapana yake, na hilo jambo ni jambo dogo sana, kwa sababu mkoa wa Arusha ni zaidi ya jimbo moja. Na kwa kweli kama nilivyosema, mimi sina tofauti yoyote na mbunge Mrisho Gambo, sina tofauti yoyote, na kwa sababu hiyo sidhani kama hiyo ni sababu. Lakini kikubwa tu ni kwamba Mheshimiwa Rais anapofanya maamuzi, maana yake ni kwamba unapozungumza raia mwenye taarifa nyingi kuliko raia yoyote ile duniani ni rais wa nchi husika.
Hujaambiwa sababu? Hukuambiwa sababu za kwa nini umehamishwa?
Rais alieleza pale, lakini
Alieleza.
Uteuzi ni jambo ambalo linafanyika na mamlaka ndio ambayo inayoamua kwamba okay, sababu ambayo ilielezwa ni kwamba Kafulila kwa sababu ni mpya kwenye nafasi ya huu mkuu wa mkoa, Basi acha akaanzie mkoa wa Simiyu.
Au kuna
Sawa. Ambao kweli hiyo inatosha. Ni kweli kama mimi ni mpya.
Hiyo inatosha hiyo.
Mimi ni mpya kweli. Kwa hiyo nikianzia mkoa wa Simiyu naona ni sawa sawa. Kwa hiyo sasa hizi zingine ambazo yeye aliyeteua hajazisema sio sahihi sana.
Wanasema sema huko mtaani mtaani bwana wale wana ugomvi ndio maana sijui akiwa mkuu wa wilaya ilitokea nini. Wangoja tuambie sasa kilitokea nini kipindi yeye akiwa mkuu wa wilaya.
Kwa hiyo huwezi kuwazuia watu kuwa na opinion tofauti tofauti kuhusu jambo fulani.
Kumbe mkoa kugombana.
Hapana, tukue kugombana. Ni masuala tu ya kawaida kwamba mimi nilikuwa mbunge na yeye alikuwa mkuu wa wilaya, na yeye alikuwa chama tawala, mimi nilikuwa upinzani.
Kupishana kauli.
Kama ni tofauti, zile tofauti za kimtazamo katika mambo, lakini hauwezi kuwa ugomvi kwa sababu kutofautiana kwa mtazamo haupashi kuwa ugomvi. Watu wanapaswa kutofautiana na wanazungumza, ni utamaduni wa kawaida. Kwa hiyo nilikuwa napenda kusema hivyo kwamba na mimi binafsi naona fahari kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, mkoa ambao una watu wachapakazi. Wakazi wa mkoa wa Simiyu hawafundishwi kufanya, hawasukumi kufanya kazi, wanaelekezwa tu wafanye katika namna gani.
Asante. Tunazungumza na David Kafulila, mkuu wa mkoa wa Simiyu kwenye Msumari wa Moto, Charles William pamoja na Zungu. Zungu, karibu.
Nimtoe kidogo kwenye mkoa wa Simiyu. Mwaka 2014 ndio liliibua lile sakata kwa mmoja kati ya wabunge wa kwanza kwanza escrow, si ndivyo eh? Nataka unipe utofauti kwamba tuliona enzi za Jakaya ambapo ulikuwa mbunge kuna kashfa nyingi ziliibuliwa. Lakini kuanzia 2015 mpaka muda huu tunaozungumza hatujaona zile kashfa ama ufisadi ukiibuliwa kama ambavyo ilikuwa wakati wenu. Ni kwa aina ya wabunge ambao tunao, hasa pia ukizingatia na bunge hili wote ni CCM, ndio maana kidogo inakuwa ni shughuli.
Kuna wabunge wa upinzani bwana.
Wabunge wa upinzani kwa asilimia chache, si ndivyo eh? Wote sio CCM, kwa mradhi hapo. Tatizo ni kwamba hatuna wabunge wa kuchunguza mambo ama ufisadi kwenye nchi hii umekwisha, hivyo wabunge hawasemei bungeni, wanajadili mambo ya maendeleo. Tunaotusaidia, ulitumia mbinu gani kujua mambo ya escrow?
Ni swali zuri kwamba mimi nilikuwa mbunge na ndio ambaye niliibua sakata lile la ufisadi ule wa Tegeta Escrow, na kimsingi ni jambo ambalo lilianzia kwenye vyombo vya habari. Ukweli ni kwamba sakata lile kwa maana ya nje ya bunge alilianzisha alikuwa Richard Mgamba ambaye alikuwa ni mhariri wa gazeti la The Citizen. Mimi nilivyoliona ndipo nikakutana naye. Nakumbuka ilikuwa jioni moja tukakutana kwenye petrol station moja pale karibu na Mlimani City, akiwa na faili kubwa, akanipa nyaraka mbili. Akaniambia hebu nenda katesti nione mtaishia wapi. Baada ya kuzungumza then akanipa faili yote. Lakini ninachokisema tu ni kwamba bunge hilo la 10 ambalo sisi tulikuwepo tulifanya nafasi yetu, lakini likaja bunge la 11 ambao mimi sikuwepo. Wabunge wa upinzani walikuwa wengi tu, wakiwepo hawa ambao wakiwepo kina Zitto, kina nani nadhani elfu mbili na amini bunge la nani? Bunge la mwaka 2015 kwenda 2020 walikuwepo wabunge wengi, ukilinganisha na pengine na bunge la mwaka 2020 kuja sasa hivi. Kwa hiyo sasa sijui nilizungumze katika sura gani, kwa sababu serikali inashughulikia masuala, na sasa hivi sio bunge tena tu, kwa maana ya kwamba duniani serikali inawajibishwa sio na bunge tu, inawajibishwa pia na wasema siku hizi kuna citizen journalism. Watu kwenye social media wanaandika mambo na serikali inayashughulikia. Kwa hiyo kiwango cha serikali kuhojiwa kimezidi kuongezeka kwa sababu ya wigo mkubwa wa social media unavyozidi kuongezeka. Kwa kuna mambo ambayo yangekuwa pengine yanashughulikiwa bungeni, lakini sasa yanaibuka kwenye social media na serikali inashughulikia kutokea kwenye social media, ambapo pengine ingeweza kuibuka kwenye bunge yakaonekana imeshughulikiwa kutokea bungeni. Kwa hiyo kimsingi wigo wa wananchi kuisimamia serikali yao unaongezeka. Hauhitaji kuwa mbunge pase ili kuweza kuihoji serikali yako leo. Kuna watu wana account zao huko kwenye Instagram, Twitter na nini, wanaibua maswala na serikali inatoa kabisa mpaka tamko. Ina trend kwenye social media, serikali inatoa tamko. Kwa hiyo kuna watu ambao sio wabunge lakini Kwa sababu ya uwepo wa nguvu kubwa ya social media, mitandao ya kijamii, wanafanikisha kuihoji serikali na serikali inafika mahala inatakiwa kutoa majibu, kuwajibika, kuwajibishana kwa hoja ambayo kimsingi haijaanzishwa na mbunge, ila imeanzishwa kwenye social media. Na hayo ndio maendeleo. Kwa hiyo nikisema kwamba pengine sisi tulikuwa bora kuliko wale waliofuata, kweli sio mtu sahihi wa kuzungumza hilo. Na nadhani kwamba kila bunge lilikuwa na masuala yake kwa wakati ule. Yeah.
Seth Habinda Singasinga, miongoni mwa wafanyabiashara ambao kwenye sakata hilo la escrow wabunge mlilitamka sana jina lake, pamoja na James Rugemalira, wote wapo uraiani. Kwa Seth yeye alikiri baadhi ya makosa na akawekwa kwenye ile plea bargain akarudi uraiani, lakini kwa James Rugemalira ambaye mlimtaja sana, serikali imefuta kesi bila kueleza ni nini hasa kimefanya kesi ifutwe. Ni kama ushahidi haukutosheleza kuweza kushughulika na James Rugemalira. Tunaweza kusema kwamba baadhi ya wabunge mlipotoka wakati ule kumng'ang'ania James Rugemalira, baada ya kupelekwa mahakamani, serikali imeshindwa kuthibitisha pasipo kuacha shaka kwamba alikuwa na hatia kwenye sakata lile la Tegeta Escrow.
Nafikiri kisheria serikali ikisema haina nia ya kuendelea na shauri fulani, kwa kweli haijaandikwa popote kwamba inakuwa haina ushahidi. Inakuwa imesema haina maslahi ya kuendelea na shauri fulani. Haimaanishi kwamba haina ushahidi. No. Na kisheria bado inaruhusu ruti ya namna hiyo. Serikali siku nyingine ikitaka inaweza ikarudisha the same case mahakamani, kwa sababu msingi wa kusema kwamba sina interest, serikali ikisema haina interest ya kuendelea shauri fulani haimaanishi kwamba haina ushahidi. Ni utaratibu wa kisheria upo. Sasa wakati mwingine ukichanganya siasa sasa na sheria, ndio hiyo unasema kwamba haina ushahidi na nini, lakini hayo mambo unayoongeza, ukiwauliza mawakili watakwambia kwamba sio tafsiri yake. Kwa hiyo serikali imefanya uamuzi huo huo ambao umeuzungumza, kwamba haina interest ya kuendelea na shauri hilo kwa sasa, na kwa hiyo huo ndio uamuzi na ni uamuzi wa kisheria. Sasa wakati mwingine kujadili maamuzi ambayo ni ya kisheria na ni ya kimahakama.
Lakini ulishtuka kidogo. Ulishtuka kidogo baada ya kusikia hii ameachiwa hapa.
Baada ya kusikia Rugemalira kaachiwa,
Ukushtuka kidogo.
Hapana, mimi kwa kweli siku kushtuka au kutokushtuka sielewi kwamba unataka
Siku ile kwa maki. Ya kuna ile kaachiwa.
No. No. Kwa sababu sheria inaruhusu uamuzi kama huo ufanyike, na sio jambo la kwanza kufanyika.
Okay.
Kuna mambo ya namna hiyo mengi ambayo mahakama imepata, DPP imepata kuyafanya. Kwa hiyo yakifanyika sasa ukisema ni mshtuko tena, maana hujui kama sheria ime
Kwa sababu wewe si ulihusika na lile sakata. Ulihusika na lile sakata moja kwa moja. Kwa hiyo upate mshtuko kwa sababu wewe uliibua ukategemea kwamba wale ambao walihusika nayo wawajibishwe, ndio ilikuwa malengo.
Hapana, unajua haufanyi, unajua ukifanya jambo haufanyi kwa kumkomoa mtu. Kama ukifanya jambo kwa kutimiza wajibu wako, likiondoka kwenye jukwaa lako likienda kwenye jukwaa jingine, maana yake ni wajibu wa hao wenye jukwaa jingine. Mimi nilikuwa mbunge, nikatimiza wajibu wangu wa kibunge, pale nafunga mikono, nimemaliza. Sasa hilo jambo liko mahakamani, hiyo ni jukwaa jingine, ni forum nyingine ambayo na yenyewe ina taratibu zake za kushughulikia mambo.
Yes.
Sasa mimi nikiwa huko mbunge nalazimisha na mahakama iamue jinsi ninavyotaka, maana yake sasa nitakuwa na mambo yangu binafsi na hilo jambo.
Utakuwa umeingilia muhimili.
Kimsingi sasa utakuwa na mambo yako binafsi sasa na huyo mtu au hilo jambo lenyewe.
utakuwa una lako.
Mimi nimetimiza wajibu wangu wa kibunge. Tulivyomaliza maazimio, sasa pale ndio mikono yangu inafungwa kwenye jambo lile. Inavyokwenda mahakamani huko sasa ni mahakama, DPP, majaji ndio eneo lao la kushughulikia hayo mambo. Huwezi kulazimisha, mimi siwezi kulazimisha bunge linavyotazama ndivyo hivyo mahakama itazame. Ni uelewa wa kawaida.
Wanasema kutokana na David Kafulila, jinsi ambavyo alikuwa mtata wakati ni mbunge, Ilisababisha aweke rekodi ya kuitwa majina ya viumbe wawili. Kiumbe wa kwanza ni sisimizi. Dr. Wilbrod Slaa wakati mnatimka Chadema alisema ni kama sisimizi tukaondoka. Na AG Werema nafikiri alitamka neno tumbili. Na ili hata Dr. John Pombe Magufuli aligusia alipopita Kigoma Kusini siku moja kwamba amemkubali huyo tumbili. Sasa wakati ule ukiwa mbunge, kuna hali ya vitisho ulikuwa ukipitia kwa sababu ulipata misukosuko mingi sana na ulikuwa ukishambuliwa vikali na AG Werema, lakini pia Eliakim Maswi alokuwa katibu mkuu Wizara ya Nishati na Madini. Wakati ule ulikuwa hatarini kiusalama au mambo yalikuwa shwari na maneno yale ambayo tulikuwa tunayaona yakizungumzwa na watu wao wakiwa wamefura kwenye vyombo vya habari yalikuwa hayakuweki hatarini kwa namna yoyote?
Kimsingi hakuna kazi ambayo inakuwa haina hatari kabisa, kwa sababu kila majukumu ambayo unayafanya na unafanya na binadamu, na kila binadamu anakuwa na jinsi anavyochukulia mambo. Inawezekana mimi nikikosolewa nikachukulia kwamba ni wajibu wa huyo ananikosoa kunikosoa, na mwingine akaona kwamba no, huyu haruhusiwi kunikosoa, akaichukua personal. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwepo kwa binadamu hadi binadamu. Lakini niseme tu kwamba hayo ya wakati huo kimsingi ni historia. Nilishazungumza sana kwa wakati wake, na tukafika wakati tuka close kwamba hiyo ni a closed chapter, kwamba tushamaliza.
Unasalimiana na AG Werema, mkuu, mwanasheria mkuu wa serikali wa kipindi hicho, mnazungumza vizuri tu.
Tuwazungumza.
Mambo yapo vizuri eh?
Hata siku moja tumekutana mjini wakati nimekwenda Dar es Salaam, tukasalimiana. Kwa hiyo
Eliakim Maswi.
sijai kukutana naye kabisa, lakini ni kwa sababu mimi ni pengine niko mbali na alipo, pengine inawezekana kwa sababu kwa hiyo haimaanishi kwamba kuna tatizo ndio maana hatukutani. Mimi naishi Simiyu, pengine yeye yuko Dar es Salaam. Dar es Salaam naenda mara moja kikazi, kwa hiyo kutokukutana sio kwa maana kwamba pengine ni hiyo historia, ila pengine mazingira tu. Hata wewe tuna siku nyingi hatujakutana, lakini sina ugomvi na wewe.
Bwana Zungu, kama
Yeah.
Na, mimi nimrudishe nyuma kidogo mwaka 2015 kati uko NCCR pale.
una jambo Ngoja
Tarajia eh? Naam, naam.
tutarudi na masuala ya NCCR Mageuzi, kwa sababu umenikumbusha pia wakati ule David Kafulila aliwahi kusulubiwa pia pale NCCR Mageuzi.
Ndio. Ndio.
Asante, unatazama Wasafi TV, huu ni Msumari wa Moto, break fupi alafu tunamalizia sehemu ya mwisho ya mazungumzo yetu na mkuu wa mkoa wa Simiyu, na atakuja kutueleza pale mkoa wa Simiyu mambo ambayo yanamnyima usingizi, lakini pia atapata fursa ya dakika chache za kuzungumza na wananchi wa Simiyu.
Huu ni msumari wa moto. Huu ni msumari wa moto.
Tupo Rafiki Dodoma Hotel, tunaendelea na mazungumzo na mkuu wa mkoa wa Simiyu David Zakaria Kafulila. Bwana Zungu, ulikuwa unataka umrudishe nyuma, hatuendi Simiyu tena.
Tutarudi, tupige U-turn kwanza, turudi mwaka 2015. Anisaidie mambo mawili. Inasemekana ya kwamba baadhi ya waliokuwa wapinzani kipindi kile wanaamini Chadema iliwazidi ujanja vyama ambavyo vilikuwa kwenye muungano wa Ukawa, mwisho wa siku wakafaidika wao kuliko vyama vingine ikiwemo CUF, NCCR pamoja na NLD, si ndivyo, cha mzee Makaidi wakati ule. Ni kweli hili? Na kama ni kweli, nyinyi kama NCCR wakati ule hamkuliona hili? Lingine unisaidie, umekaa upinzani kwa muda mrefu mpaka hivi sasa, madhaifu makubwa ya upinzani wa Tanzania ambayo unayaona?
Hilo la kwanza niseme tu kwamba kweli kwa nafasi yangu nisingependa kuzungumzia nani alikuwa mjanja dhidi ya mwingine wakati wa huo muungano ulioitwa Ukawa kwa wakati huo, kwa sababu ni mambo ya kwao, imeshakuwa ya kwao tayari, sio ya kwangu tena mimi, imeshakuwa ya kwao, na nisingependa kuprovoke discussion ambazo zinawahusu wao na wakati mimi siko nao tena huko.
Nyinyi mlikosa, mlipangiwa na jimbo moja tu, lakini wakati ule ulikuwa mmoja wapo.
Of course nilikuwa sehemu ya, na sasa it is a closed chapter. Ni chapter ambayo ishafungwa kwangu mimi, na nisingependa kuingia tena kwenye mjadala huo wa mambo yao, kwa sababu wao ndio wana safari yao na mimi na safari yangu. Lakini pia umezungumza swala la udhaifu wa
Madhaifu ya upinzani makubwa.
upinzani. Nafikiri upinzani, nakumbuka mwaka 2008 niliwahi kuzungumza na alikuwa balozi wa Norway Tanzania. Kama sio mbunge. Akaniuliza hivi, David, unafikiri kwa nini upinzani mnachukua safari ndefu sana kuweza kuishinda CCM? Wakati ule nikamwambia, unajua kuna sheria, kuna katiba na hivi na vile.
Tume huru.
Mambo tume huru. Akaniambia mimi ni mwanahistoria, nimekaa bara la Afrika almost miaka 30. Na katika tembea yangu katika bara la Afrika sijawahi kukutana na chama ambacho kinabadilika badilika kuendana na wakati kama Chama cha Mapinduzi. Kwamba hiki chama ni chama kikongwe, lakini ni kinabadilika kwa kasi kubwa ukilinganisha na vyama vingine vya vikongwe vya wakati huo, kwamba vyama vingi vikongwe vilikuwa rigid, havitaki kubadilika, matokeo yake vinaondolewa. Sasa CCM ni chama ambacho pamoja na ukongwe wake, lakini kinajibadilisha sana kuendana na mahitaji ya wakati. Kwa hiyo ndio siri kubwa ya nguvu ya CCM. Yaani nguvu ya CCM iko hapo. Kwamba ukiangalia CCM ya wakati wa Nyerere ilivyoendesha serikali na CCM ya wakati wa Mwinyi ni tofauti. Ni ile ile lakini tofauti jinsi inavyoendesha mambo. CCM ya Mwinyi na wakati wa Mkapa ile ile, lakini inaendesha tofauti. Ya Mkapa na Jakaya tofauti. Ya Jakaya na Magufuli tofauti. Of course na Magufuli na mama Mheshimiwa Rais wa sasa tofauti, lakini ni ile ile. Sasa tofauti zile zinatokana na nini? Kukidhi mahitaji ya wakati. To me, CCM, in my opinion, CCM is the most dynamic party on earth. Yaani hakuna chama dunia hii kinajibadilisha badilisha kukidhi mahitaji ya wakati kama hiki Chama cha Mapinduzi. Ni most dynamic party. Kiko very dynamic, kiko very flexible. Sawa? Na ndio maana maadui wake wanaokipinga hawezi kuwakusanya waliopinga CCM wakati wa Nyerere, wajumlishe na wakati wa Mwinyi, wajumlishe na wakati wa Mkapa, na wakati wa Kikwete, na wakati wa Magufuli, na wakati wa mama, wakusanye pamoja ili wawe wengi. Kama kwenye baadhi ya nchi unakuta wanaweza uwezo kuwakusanya, wanazidi kuongezeka.
Inaenda kurithi.
Mwaka hadi mwaka wanazidi kuongezeka. CCM ina waswap. Kuna watu walikuwa maadui wa CCM wakati wa Kikwete, wakati wa Magufuli walikuwa marafiki wa CCM hiyo hiyo. Kuna watu walikuwa maadui wa CCM wakati wa Magufuli, wakati wa mama walikuwa marafiki. CCM hiyo hiyo. Kwa hiyo ina waswap. Kwa swap hiyo ni changamoto kubwa sana kwa upinzani. It is ni trick ambao upinzani sasa hiyo dynamism yake ni changamoto kubwa sana kwa upinzani. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanajipanga, lakini sasa kufikia viwango hivyo, kufikia hivyo viwango vya kumkabili mtu ambaye yuko dynamic kiasi hicho.
Kuna mtu alikuwa
CCM haishindani na upinzani. CCM inashindana na mahitaji ya wananchi. Yaani ndio maana nakwambia inajibadilisha kukidhi mahitaji ya wananchi. Na ndio maana unaweza wakajikuta sasa upinzani ule ule uliosema hiki awamu hii ukasema ukarudi tena kwenye kile kile ulichokikosoa kwenye awamu nyingine, kwa sababu hiki chama ni dynamic, kinajibadilisha sana. Sasa hii ndio changamoto kubwa kubwa kuliko zote ambayo upinzani unayo, kudili na chama ambacho ni the most dynamic party on earth, kudili na chama ambacho kinajibadilisha badilisha kukidhi mahitaji ya wakati kuliko chama chochote, sio Afrika, kuliko chama chochote kwenye dunia hii. Ukizungumza CCM ya wakati wa Magufuli na CCM ya wakati wa Samia, au CCM ya wakati wa Jakaya na CCM wakati wa Magufuli, chama kile kile, lakini hebu angalia jinsi hiyo, jinsi kilivyo flexible. Jua wakati wa Jakaya tumemaliza hivi, sasa wakati wa Magufuli twende na staili hii. Sasa wakati wa Magufuli tumeenda na staili hii, yako mambo ambayo wananchi wanayataka tofauti. Mama anakuja na staili ya kujibu ya mahitaji yale. Kwa hiyo ndio ilizi ya CCM.
Yaani huo ndio uhai wa hicho chama. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa uzoefu wangu huo, kitu kikubwa ambacho kinaisumbua upinzani ni kudili na chama ambacho ni very dynamic kwenye kukabili matatizo ya wananchi. Na kwa hiyo wakati mwingine wanashindwa sasa kuweka mkakati, sasa wanakamata nini? Maana unaweza kukamata hapa kesho iko hivi. Umekamata ajenda hiyo wakati wa Magufuli, mama amekuja sasa, sio ajenda tena hiyo. Umekamata ajenda hiyo wakati wa Jakaya, amekuja JPM, hiyo sio ajenda. Sasa kwa hiyo inabidi waji-equip, wajijengee uwezo kuidefine CCM na kujua namna gani wanaweza wakaikabili, kwa sababu wakibaki tu na hoja hizo ambazo unasema ni za kudumu, sijui kwa kiasi gani zinaweza zikasaidia, lakini naitazama changamoto kubwa ambayo upinzani unayo ni kudili na chama ambacho ni the most dynamic party.
David, umekuwa unaandika sana kuhusiana na uchumi hasa nyakati mbili, wakati wa Dr. John Pombe Magufuli na wakati umepata break ile baada ya kujiuzulu ukatibu tawala wa mkoa na ukagombea na ukabaki bila cheo. Kwa unaandika sana makala za kiuchumi kukaunta hoja za kiuchumi zinazotolewa na wapinzani. Na watu wakasema kwa David huyu tulitegemea pale Simiyu aweze kupractice sasa zile nadharia za kiuchumi ambazo alikuwa akizitoa, hasa kwa kubadilisha wingi wa mifugo ya wananchi wa Simiyu, kuibadilisha kuwa uchumi wao na kuachana na uchumi wa kutegemea kumuuza ng'ombe kwenye mnada kwa 200,000, 300,000. Na pengine labda kwa naona pangeanzishwa hata kiwanda cha kusindika nyama kwenye mkoa ambao una ng'ombe, mbuzi na mifugo mingi sana. Watu hawajaona nadharia zako za kiuchumi zikiwa applied katika mkoa wa Simiyu. Ni kwamba kuna mipango au nadharia na uhalisia ni vitu viwili tofauti?
Kimsingi ukizungumza uchumi, bottom line ni kuongeza kipato cha watu, na kama hivyo ndivyo ukizungumza tu mapinduzi ya kilimo cha pamba kwamba tunakwenda Simiyu inakwenda contribute kwa Tanzania kwenda kwenye top 10 ya dunia katika cotton production. Hiyo ni intervention ya kimkakati ambayo unaangalia ile jamii yako inaweza nini kwa haraka kwa wakati huo, una venture kwanza hapo ili wafanye hicho kitu ambacho matokeo yake ni makubwa sana, kinaongeza kipato cha watu, na kama nilivyosema kwenye kilimo na hasa cha pamba, maana yake hizo fedha ambazo zinapatikana zinakwenda kuongeza kipato cha kaya hadi kaya. Na it is on record kwamba mimi nikiwa mkuu wa mkoa pale mkoa wa Simiyu umekwenda kuuza pamba kwa bei ya juu. Kimsingi bei ya pamba msimu uliokwisha ilikuwa ya juu kupata kutokea kwa zaidi ya miaka 30 katika historia ya pamba nchi. Kumbukumbu za bodi ya pamba tangu mwaka 90 hawajawahi kuuza kilo shilingi 1800. Na sio kwamba kwa sababu bei kwenye soko la dunia imepanda, no, kwa sababu bei kwenye soko la dunia 2011 na 12 na 13 ilikuwa kubwa kuliko bei katika msimu uliokwisha kwenye soko la dunia. Kimsingi hata 2018 bei ilikuwa kubwa kuliko bei katika msimu huu ambao tumeumaliza. Ilizidi, ilikuwa kati ya dola moja mpaka ilikuwa dola 1.5 mpaka dola 2.3 katika miaka hiyo. Lakini mkulima kule shambani hakupata zaidi ya shilingi 1200 kwa kilo. This time around bei ya juu imekwenda shilingi 1800 katika msimu uliokwisha. Sasa hizo ni intervention za kibiashara ambazo kama kiongozi unazifanya kuhakikisha kwamba soko linaratibiwa. Soko linaratibiwa. Sasa ukija kwenye swala la viwanda, mimi ni muumini wa sekta binafsi kufanya, kwa sababu ninajua changamoto ya serikali kufanya biashara. Serikali inaweza ikafanya yale mambo ambayo sekta binafsi haiwezi kufanya. Lakini vile kuzungumza viwanda ni integration ya vitu vingi. Kwa mfano nimezungumza hapa kwamba tuna changamoto ya umeme kwa mfano, ambayo sasa serikali imeinvest pale kwa kuanza kujenga kituo cha kupozea umeme, kwa sababu mkoa wa Simiyu unapata umeme kutoka mikoa ya jirani. Kwa masafa marefu yale yanapunguza nguvu ya umeme na inasababisha kukatika kwa umeme. Lakini vile vile sasa serikali inajenga kituo cha kupozea umeme ili kusudi kuweka umeme wa uhakika.
Kile kituo kina gharimu takriban bilioni 75. Lakini serikali hiyo inaleta umeme kwenye vijiji vile 220 ambapo ni almost nusu ya mkoa mzima haikuwa na umeme. Kwa hiyo sasa tukiwa na umeme, umeme ukiwepo, tafsiri yake sasa ni rahisi kumshawishi kampuni binafsi kuweka kiwanda kwa sababu kuna umeme na ni wa uhakika. Kwa hiyo mikakati hiyo ya kujenga viwanda inaendelea. Uchumi mzuri ni ule uchumi ambao shughuli ile au uwekezaji ule unaofanyika unajumuisha watu wengi. Hii ni nchi ambayo pamoja na changamoto zote ambazo tunazungumza, ndio nchi ambayo katika bara la Afrika inaongoza kwa uchumi jumuifu. Tanzania inaongoza kwa uchumi jumuifu. Hii ni kwa mujibu wa World Economic Forum report. Ripoti ya jukwaa la kiuchumi la kimataifa. Kwa hiyo wakati mwingine unajua tukijifungia ndani kufanya chambuzi za ndani bila kuangalia globally picha ikoje, unaweza ukajikuta umejidogosha. Dunia inajua kwamba Tanzania ndio the leading in inclusive economy. Tunaweza kuwa changamoto tofauti tofauti kwenye uchumi, lakini ndio the leading. Tanzania ndio inaongoza kwa bei ya chini ya umeme. Sawa, katika nchi zote za Afrika Mashariki. Yes, katika nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa hiyo unaweza mkazungumza changamoto tofauti tofauti, lakini ukweli ndio huo.
Lakini tuko vizuri.
Ukweli ndio huo. Yes, bei hiyo inaweza kuwa kubwa kwa mtu na mtu, lakini ni kwamba bei ya Tanzania iko chini kuliko bei ya nchi yoyote katika Afrika Mashariki. Ukienda nani, wastani wa bei ya umeme Tanzania ni dola senti 10, ambao ni kama shilingi 230. Huo ni wastani. Lakini wapo ambao wanalipa shilingi 100 kwa wale ambao wananunua uniti 75 kwa mwezi. Ukienda tu hapo nani wapi hapo Kenya ni dola senti 29. Uganda senti 19. Rwanda ni zaidi ya senti 30 unit moja, ambako huku ni dola senti 10. Sasa kwa hiyo inawezekana hiyo bei yetu hapa ikawa bado inahitaji kuendelea kushughulikiwa kwa sababu, lakini basi at least tukubali kwamba ukikompare na Uganda, ukikompare na Rwanda, ukikompare na Kenya, serikali ya Tanzania imejitahidi kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kuna huwa napenda sana watu watazame mambo in broad perspective, kwa sababu tukijifungia ndani, dunia haiko ndani peke yake.
Asante David.
Kuna mengi ya kujadili kwa mapana ili at least tujue.
Naona eneo lako hilo umetuchukua kweli kweli.
Asante David na Bwana Zungu. Unajua David Kafulila ni miongoni mwa watu walioshiriki kwenye kuitafuta trilioni 1.5 ambayo wakati ule ilikuwa inatafutwa baada ya ripoti ya CAG kwamba trilioni 1.5 imeenda wapi.
We.
David aliingia fronti kutuonyesha ilikopotelea.
Kuitafuta ile.
Sasa usije ukaingia mpaka huko akakuchukua hapa kwa masaa mawili ukapotea kabisa, kwa sababu hesabu Bwana Zungu hauko vizuri sana.
Ikawa shughuli kabisa.
Lakini kwa sababu tunamalizia mazungumzo yetu, David, asante sana kwa kufika kwenye Msumari wa Moto, na tutafika Simiyu tuweze kuangalia shughuli zinazoendelea. Sijui kama una swali la mwisho kabla mimi sijamuuliza kwa sekunde chache sana, kwa sababu
Kwa dakika chache, sekunde 30. Rais Samia anasema kwamba uchumi ukiimarika, katiba mpya inapatikana. Wewe mtaalamu wa kiuchumi, itachukua muda gani uchumi kuimarika tupate katiba mpya?
unataka ujue tu itachukua muda gani.
Basi hivyo tu.
Hilo tu wewe ndo unataka ujue. David, tuambie itachukua muda gani?
Hivyo tu.
Unajua msingi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais anazungumza hapo ni kwamba katiba sio kila kitu kuhusu maendeleo ya binadamu. Sio kila kitu. Ni muhimu, lakini sio kila kitu. Kwa hiyo tunakubaliana ni muhimu, lakini sio kila kitu. Kwa maana ya kwamba wakati tunazungumza hilo la katiba, lakini tujue tuna wajibu katika maeneo mengine pia, kwa sababu tukijifunga kuamini kwamba katiba itatatua kila kitu, tutakuwa tunakosea, kwa sababu hata nchi ambazo zina katiba bora kama Ghana na Afrika Kusini bado wana changamoto nyingi tu. Kwa hiyo hatukatai umuhimu wa katiba, ila tusiwaaminishe watu kwamba itatatua kila kitu, kwa sababu itakapopatikana afu na mambo mengine yakaonekana hayajatatuliwa, itaonekana kwamba mlidanganya watu kwamba katiba ni kila kitu. Na nimepa mfano huo kwamba Ghana, South Africa wana the best constitutions, lakini bado wana issues kibao ambazo zinawakabili. Kwa hiyo mimi binafsi issue ya katiba mpya naunga mkono kwamba ni issue ya muhimu, lakini tusiwaambie watu ni kila kitu. Tuambie watu ni sehemu tu ya mambo mengi ambayo ni mahitaji katika kujenga maendeleo Ya binadamu. Kuna research nyingi ambazo zinaonyesha masuala hayo kati ya uhusiano kati ya maendeleo ya binadamu na kiwango cha demokrasi. Kwa sababu demokrasi na maendeleo ya binadamu, demokrasi ni component moja ya maendeleo. Demokrasi ni jambo moja la maendeleo. Kuna uhuru wa vyama, uhuru wa habari ni moja ya mambo ya maendeleo, lakini sio kila kitu, kwa maana ya kwamba maendeleo ni kapu lenye mambo mengi. Chukua tu mfano mdogo, nchi kama Saudia ni moja ya nchi za chini kabisa katika uhuru wa habari, ni ya 174. Sisi tuko pamoja na changamoto zote tunazozungumza, lakini tumeizidi mbali sana. Ni kweli kwamba maisha ya kwetu sisi ni bora kuliko Saudia?
Mfalme anaishi vizuri na watu wake kule kuliko sisi.
Twende Ghana. Ghana ni nchi ambayo kwenye uhuru kwa mfano wa habari ni ya 24 duniani. Inazidi Uingereza ya 35, inazidi Marekani ya 45. Ni kweli maisha ya Accra Ghana ni bora kuliko ya London?
Hapana.
Ni kweli maisha ya Ghana Accra ni bora kuliko ya California?
Tumekuelewa mheshimiwa.
Kwa hiyo tunasema kwamba kuna ni muhimu, lakini sio kila kitu.
Aha. Mimi bwana, kwa sababu mazungumzo yamekuwa marefu sana hapa na David Kafulila, mkuu wa mkoa wa Simiyu. Naomba niseme tunakushukuru sana wewe ambaye umetufuatilia kupitia Wasafi TV, lakini kupitia Wasafi Media YouTube channel unaweza kusubscribe pale, au unaweza kutafuta Msumari wa Moto iliyopita kipindi cha nyuma. Unaweza ukaandika pale Msumari wa Moto Polepole, Msumari wa Moto nani bwana Zungu?
Kafulila.
Kafulila. Ukaandika pia Msumari wa Moto Msukuma.
Yeah.
Msumari wa moto, misumari ya moto mingi sana imepita. Anna Tibaijuka, rafiki yake na David Kafulila, wamehangaishana sana kipindi cha nyuma. Sasa David, ili swali ni la kijiwe cha kahawa, yaani unalijibu hapa huku tunanyanyuka. Wakati umehama kutoka Chadema kwenda CCM, mke wako Jessica Kishoa alitoka mbele ya vyombo vya habari akafoka kweli kweli kwamba David kapotoka, sijui ni nani ambaye amemshawishi mambo haya kwenda CCM, na mimi mwenyewe hajashauriana na mimi, na watu tukasema Kafulila sasa ndoa inakuwaje? Sasa hivi mko vizuri na mambo yanaenda vizuri, huku tunanyanyuka.
Imebidi anywe maji kwanza. Imebidi anywe maji kwanza mheshimiwa.
Nasema kwamba ni closed chapter. Kwa sababu kwenye siasa kila jambo lina wakati wake.
Ah, close chapter.
Kwa sasa hivi mko vizuri.
Sina tatizo lolote ile kwa sababu masuala ya siasa ni masuala ya siasa.
Na unamshauri shauri kidogo mambo yake ya siasa huko.
Maana na yeye kule Chadema kafukuzwa.
Yaani mambo ya siasa.
Nyie si mwili mmoja?
Unakuwa mchungaji sasa. Umeanza kuwa mchungaji.
Asante sana David bwana.
Tunakushukuru sana mheshimiwa.
Yeah, nashukuru sana jamani.
Asante. Shukrani sana.
Shukrani sana.
Huu ni msumari wa moto.